Hillary Clinton ameshinda kinyang'anyiro cha uteuzi wa mgombea urais wa Marekani kupitia chama cha Democratic baada ya kupata wajumbe wa kutosha katika jimbo la New Jersey. Mpinzani wake Bernie Sanders alishinda North Dakota na Montana. Mgombea urais wa chama cha Republican Donald Trump ameendelea kushinda katika kura za mchujo baada ya wapinzani wake kujiengua wiki chache zilizopita. Trump amekosolewa kwa matamshi aliyoyatoa wiki iliyopita dhidi ya jaji anayesikiliza kesi kuhusu biashara yake. Kenya imepiga marufuku maandamano yanayopinga tume huru ya uchaguzi. Uamuzi huo unafuatia makabiliano yaliyotokea kwenye maandamano ya kila Jumatatu. Na huko Tanzania, jeshi la polisi limepiga marufuku maandamano na mikutano ya hadhara hadi hali ya usalama itakapotulia. Polisi wa kuzuia fujo nchini Venezuela wametumia mabomu ya kutoa machozi kuwazuia waandamanaji waliokuwa wakielekea ofisi za tume ya uchaguzi. Waandamanaji hao wanataka serikali iruhusu kura ya maoni ya kumwondoa Rais Nicolas Maduro madarakani. Na timu ya taifa ya kandanda ya Ujerumani imepata pigo wakati ikijiandaa kwa michuano ya kombe la EURO 2016 nchini Ufaransa. Beki wake muhimu Antonio Rudiger aliumia jana wakati wa mazoezi ya kwanza na nafasi yake inachukuliwa na Jonathan Tah.